Jamani, leo nataka niwaambie kitu kimoja. Hawa wanawake ambao wameolewa, wameachika, wameolewa, wameachika, wameolewa, wameachika, inabidi tuwe nao makini sana, hasa pale tunapoamua kuwaoa na kuwaweka ndani, au kuchukua tu maamuzi yoyote ambayo unasema kwamba sasa ngoja nitembee naye huyu. Unatakiwa uwe na akili ya ziada, uvumilivu wa kutosha, hekima ya kutosha. Kwa nini nakwambia hili leo? Kwa sababu wanawake wengi walioolewa ambao wameachika, mtu utakuta kaolewa mara ya kwanza kaachika, kaolewa mara ya pili kaachika, kaolewa mara ya tatu kaachika, wewe ukaja ukamuoa. Hapo lazima ujue kwamba mwanamke, hakuna mwanamke ambaye atakayekuambia kwamba yeye aliachika kwa sababu yeye alikuwa na matatizo kwa mume wake. Kila mwanamke utakayekuwa naye atakwambia mume wake alikuwa na matatizo. Sasa jiulize, wewe umeolewa mara ya kwanza, mume wako ana matatizo. Umeolewa mara ya pili, mume wako ana matatizo. Umeolewa mara ya tatu, mume wako ana matatizo. Leo umepata mchumba wa nne ambaye ndiyo mumeo kwa sasa. Hivi unafikiri hapo nini kitakachobadilika? Au ni kipi ambacho wewe utakachokiona kwamba yeye atakuwa yupo sahihi kwa yale anayoyazungumza? Amini usiamini, kuna tatizo. Yaani unapoamua kukaa na huyu mtu, tambua kwamba kuna tatizo. Lazima ujue kuna tatizo, aidha kauli za mwanamke au matendo ya mwanamke hayapo sahihi. Na mwanamke anashindwa kujitambua kama yeye ni mke, anatakiwa afanye nini kwa mume. Hili ni tatizo kubwa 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 sana, hasa wanaume tunaowachukua wanawake ambao wameolewa wakaachika, wakaolewa wakaachika. Mtu kashaolewa zaidi ya mara tatu mara nne. Ukimuuliza kwa nini uliachika kwa bwana wako, atakwambia niliachana na bwana wangu kwa sababu nilimfumania bwana wangu na jirani yangu. Au ni bwana wangu nimekutana na message nyingi kwenye simu yake, kila nikimuuliza anasema huyu sijui nini nini nini. Mwisho wa siku nikagundua kwamba yule ni hawala yake. Kwa mimi nimeepukana na mauzi, ikabidi niondoke. Sasa je, mimi ambaye nakuoa leo ni mkamilifu kiasi gani? Na utambue kwamba hakuna mwanamume mkamilifu, hakuna binadamu mkamilifu. Sote tuna matatizo, tuna mapungufu. Kwa hiyo basi tunatakiwa tuwe na tahadhari, uvumilivu na hekima. Na nyie wanawake ambao mmeolewa mmeachika, mmeolewa mmeachika, mmeolewa mmeachika, ifike wakati useme kwamba sasa ni mwisho. Huyu niliye naye nitaacha kila kitu nilichokuwa nakifanya nyuma ambacho sicho sahihi kwa wanaume nilioachana nao. Hapa itabidi nitulie. Uangalie msimamo wa maisha yako na mtoto uliyekuwa naye au watoto uliokuwa nao. Narudia tena, wewe mwanamke ambaye umeolewa umeachika, umeolewa umeachika, umeolewa umeachika, na ndoa zote umetoka na watoto, na leo una mume mwingine, ndoa ya tano na mtoto wa tano, unatakiwa ubadilike. Ujue sasa mimi huyu ni mume wangu, hapa ndipo maisha yangu yatafika mwisho. Umchukulie kama mwenzi wako, baba yako, mlezi wako, kila kitu kwenu, mjenge familia iliyo bora. Nafikiri mmenielewa kile nilichowaeleza. Basi kwa sasa au kwa leo naomba niishie hapa. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili tuendelee kupata darasa zaidi kila siku.